Ufunguo wenye sifa ya kufungua kila kufuli huwa unatunzwa na kuthaminiwa sana, kwa sababu unaonekana ni wenye thamani. Ufunguo huo hupewa sifa ya master key, ila kufuli yenye sifa ya kufunguliwa na kila funguo, kufuli hiyo hutupwa kwa sababu huonekana ni kufuli malaya. Maneno haya unajifunza nini kuhusiana na kufuli na funguo? Funguo yenye kufungua kila kufuli huhifadhiwa, hutunzwa na kuthaminiwa, kisha hupewa jina la master key. Lakini kufuli yenye sifa ya kufunguliwa na funguo nyingi, hiyo huitwa kufuli malaya, na kufuli hiyo huwa haihifadhiwi, hutupwa, kwa sababu asili ya kufuli si kuingiliwa na kila funguo. Funguo ni mwanaume. Mwanaume hata awe na idadi kubwa ya wanawake hawezi kuitwa malaya, ila mwanamke mwenye sifa kama ya kufuli hawezi kuitwa mke. Lazima mwanamke mwenye sifa ya kufuli ataitwa malaya, akiheshimiwa ataitwa kahaba. Maana yake asili ya mwanamke aliye ndani ya mahusiano, yawe ya ndoa ama mahusiano ya kawaida, lazima utulie na mtu wako huyu mmoja, kwa sababu asili yako wewe ni kufuli. Wanawake mlio ndani ya ndoa, kamwe msijifananishe na wanaume. Ninyi sifa yenu ni ya kufuli. Ili iwe nzima kufuli lazima iingiliwe na funguo moja. Na ninyi wanaume mashababi, si kana kwamba nimewaambia mfano wa funguo ndio mfungue kila kufuli. Kufuli zingine ni mbovu, zina madhara, zina tetanus. Sasa wewe jifanye funguo yako ni master key, fungua kila kufuli. Kumbuka, unapoingiza kufuli inaingia gizani, inapotoka hujui itatoka na nini. Kuwa makini, maradhi ni mengi. Huwezi mjua aliye na maradhi ambayo yanaweza kupoteza future yako. Yangu ni hayo ya kipuuzi. Hadi wakati mwingine tena, niseme alamsiki.